Kuna matatizo ya ununuzi wa mazao, mbolea zinacheleweshwa, zikija nazo lazima uruke. Mazao ukilima mahindi yako ukipeleka kuuza lazima ukopwe. Nasema jamani, Tanzania ya Magufuli hakuna kumkopesha mkulima. Ninafahamu umeme hapa ni wa matatizo, nasema uongo? Lakini meneja wa TANESCO yupo, waziri wa TANESCO yupo. Sasa mimi nasema ninafahamu kuna mipango mizuri ya kuhakikisha umeme wa hapa hauzimikizimiki kwa ajili ya kuleta grid kutoka Njombe mpaka hapa ikihusisha vijiji vyote. Lakini nimuombe, ninamuomba tena kwa upole sana, hao wahusika wa TANESCO, kabla hata sijapigiwa kura tarehe 25 mwezi wa 10, umeme hapa usikatike katike, wananchi wawe nao. Nasema ukweli, sitanii, na mimi sina tabia ya kutania. Na kama huyo meneja wa TANESCO yupo, aniangalie vizuri, natoa na kichwa changu ajione. Huyo ndio Magufuli na ndiyo Tanzania ya Magufuli ninayotaka kuijenga. Nataka Tanzania ya watu wanaowajibika. Nataka Tanzania ya watu wanaofanya kazi usiku na mchana. Nataka Tanzania ya watu wanaomaliza kero za wananchi, hasa wananchi wa Songwe. Ninazungumza na mimi ndiyo mimi, ninafahamu hata nilipoteuliwa tu kuwa mgombea urais, wale mafisadi wameanza kukimbia wenyewe. Wananijua, wanajua rekodi yangu, wanajua misimamo yangu. Nimeomba urais si kwa ajili ya kuja kutafuta pesa. Wakati naomba urais nilimtanguliza Mungu kwanza, na ndio maana mliona mimi nilienda kimya kimya, nikarudisha kimya kimya. Hakuna mtu aliyekula hela yangu kwa sababu ya kutafuta urais. Kama yuko hapa asimame. Nilifanya hivyo kwa sababu nataka niwafanyizie kazi wa Tanzania. Ninataka niwe mtumishi wao, niwaondolee kero zao. Na kwa sababu hiyo nimezungumzia la umeme, tuna tatizo la maji, lakini hata katika elimu ni matatizo. Nataka niseme, na bahati nzuri ilani yetu ya uchaguzi inasema hivyo, kuanzia mwaka kesho mwanafunzi atasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4, hakuna kulipa karo. Wapo wengine watazungumza hizi ni siasa. Mimi sifanyi siasa. Ningekuwa nataka siasa ningegombea wenyekiti. Nimegombea urais kwa ajili ya kufanya kazi. Ninafahamu pesa zilipo. Wapo watu wachache ndani ya serikali, wengine wana vyeo vikubwa sana, wachache hao ndio wanakula hela nyingi za serikali. Na nina uhakika hao hawatanipa kura. Na mimi nimesema Mara tu baada ya kuteuliwa kuwa rais, nitaunda mahakama maalum ya mafisadi na majizi wakafungwe haraka.